kwa taifa lako hata bila kulipwa, kwa sababu wewe ni mzalendo. Na Mwalimu Nyerere baba yetu wa taifa aliendelea kusisitiza Watanzania na kutujenga kwenye misingi ya kuwa wazalendo, kuipenda nchi yetu, na ndio maana kukaa kuna mimbo mingi sana ya kizalendo, Tanzania Tanzania na kupenda nchi yangu Tanzania. Hiyo ni mimbo ambayo inakumbusha watu kuwa na uzalendo na uwajibikaji kwa taifa lao. Lakini pamoja na hayo akaanzisha vitu tofauti tofauti, ikaanzishwa scout, jeshi la scout nchini lilikuwa la malengo na madhumuni ya kuwakumbusha watu uzalendo, kupenda nchi yao. Lakini jeshi la
Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
JKT la kujenga taifa pia nao lilianzishwa, lengo la madhumuni mahususi ni ya kumkumbusha Mtanzania ambaye anazaliwa leo, anaiona tu dunia. Unajua Mtanzania anazaliwa leo akiona tu Tanzania magorofa yamejaa, Kariakoo magorofa kama uyoga amesimama, posta imependeza, anajua nchi, yani nchi ilianza tu hapo hapo.
Unakumbuka hayati John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, alitaka kama timu ya taifa yote wacheze wanajeshi. Akasema wanajeshi wanajituma, wanafanya chochote wanachoweza kukifanya. Labda alikuwa anafikiria nini mpaka kufikia hatua hiyo kusema timu ya taifa basi tuwape wanajeshi wacheze ili wakikosea basi tujue tunakabana wapi.
Ndio hiki anachozungumza, alilenga hasa hasa uzalendo. Unajua wanajeshi wana uzalendo wa kweli, unaelewa? Ndio maana mwanajeshi analinda mipaka, wewe unalala nyumbani kwako, yeye analala mpakani kulinda wewe usije ukavamiwa na maadui. Wanajeshi, unaona nchi ikitokea watu wamegoma migomo ya madaktari, wanajeshi ndio wanakwenda kutibu. Yaani watu ambao wana uzalendo, wanajua kwamba basi kuna watu wanahitaji huduma ya kutibiwa wasife. Lakini sisi hatujali maslahi, wanatibu watu na wanaokoa watu. Kutokea majanga wanajeshi utawaona. Yaani watu ambao wamejengwa kimisingi ya kizalendo, ndio jeshi letu lilivyojengwa hivyo JWTZ. Kwa hiyo kuzungumza vile alikuwa na maana kuwaisha mioyo ya kizalendo wachezaji tulionao. Halisi wengi hawataki kujituma labda kwa sababu uzalendo hawana. Kwa wakitumia wanajeshi kwa sababu wana uchungu na nchi yao, itakuwa rahisi kupambania taifa lao na hatimaye Taifa Stars kufanikiwa.
Kwa haraka haraka tumalizie ishu ya Elie Mpanzu ambaye anatajwa sana na kelele zimekuwa nyingi sana kurejea kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi karibuni dirisha kubwa la usajili, Elie Mpanzu alitajwa kwamba anatoka AS Vita Club anakuja kunako klabu ya Simba, lakini dili lake likafeli akaenda kule nchini Belgium, bila shaka kwenye klabu ya Genk ili aweze kufanya majaribio, lakini tunaambiwa kwamba mambo yake yamekwenda ndivyo sivyo. Wengi wanasema Elie Mpanzu alishakuja Dar es Salaam kaonana na uongozi wa klabu ya Simba na shughuli imeisha. Ukweli uko wapi katika hilo?
Tutegemee kumuona dirisha dogo Elie Mpanzu, dirisha dogo mwezi wa 12, tarehe 15 ambayo inafungwa rasmi mpaka Januari tarehe 15 inafungwa, kwa sababu ya yeye mwenyewe alitamani kucheza Simba, isipokuwa uongozi wake umeleta nganganga za kumpeleka nje, baadaye akarejea Tanzania, nani kwao DRC Congo, na akawaforce uongozi wake uweze kumtafutia timu, na timu yenyewe ni Simba Sports Club, kwa sababu ilikuwa timu ambayo ameichagua mara ya kwanza. Elie Mpanzu na uongozi wake walifanya mawasiliano na klabu ya Simba, wakaweza kuzungumza na kila kitu kimekwenda sawa. Dirisha dogo tutarajie kuona Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu bado wana uhitaji naye, bado wanamhitaji. Eneo ambalo anacheza Elie Mpanzu bado ina nafasi ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi wakimpata ni mchezaji mzuri
Manake wanataka Elie Mpanzu ajiunge kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kupambana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri kuelekea dirisha kubwa la usajili au dirisha kubwa la mapambano kwa maana ya raundi ya pili na ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kombe la shirikisho katika mwaka ujao.
kabisa. Unajua saa hizi timu inachokifanya ni kuziba mashimo, kwa sababu sisi tunatengeneza timu, wenzetu wana timu tayari ambayo imeshakaa miaka 3, ila sisi tunatengeneza timu ili iweze kukaa miaka 3 mpaka miaka 4 hadi miaka 5. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu, maamuzi magumu kufanya hicho. Ndicho ambacho tunakifanya na Simba sasa hivi.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Guinea, Taifa Stars unaitakiaje au unaona ushindi wa namna gani leo?
Mimi naitakia Taifa Stars kila la heri kwa mchezo wao wa leo. Mwenyezi Mungu awe upande wetu, atupe alama 3. Mimi kiu yangu nimekwambia ni mwaka kesho, Mwenyezi Mungu akinipa kibali na uhai wa uzima na akiniwezesha Mwenyezi Mungu riziki zikafunguka, tamani mwaka kesho nikaiona Taifa Stars ikicheza Morocco. Ni safari ambayo nimeshaiandaa tayari, kwa hiyo natamani ikienda Taifa Stars ikiqualify nami safari yangu iweze kuwa imetimia. Kwa hiyo naitakia kila heri leo na mchezo wake mwingine wa pili, na Mwenyezi Mungu awe upande wetu. Wale wote wakipiga mishuti yatoke nje, basi sisi tuweze kufanikiwa, kila shuti lenge goli na hatimaye kupata goli.
Endapo Taifa Stars kama haitaweza kutoboa leo,